Wasome shule za international ada 800,000, mwingine asome shule za Kayumba hata madaftari hana. Hapana, kama ni za Magufuli wote tusome za Magufuli, kama ni international wote tusome international. Kama utasomesha international basi ukasomeshe kwa gharama zako, lakini sio wengine wasome za Magufuli hata tutafuta itwa 200 hana, hata kakaputura anako kamoja karefu kwingine kwingine kafupi, huku pembeni kamechanika, makalio yanasema mimi masikini, mimi masikini, mama yangu mjinga, baba yangu mjinga, ni wajinga jinga, mimi masikini, mama yangu na baba yangu pesa zote wanatoa kanisani, pesa zote wanatoa kanisani, sisi ni masikini, sisi ni wajinga, katoto matako yana mawe ya maika chini. Hapana, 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 hapana. Kanunue kiatu cha mtoto kizuri, kanunue soksi za mtoto nzuri, kanunue kaptura ya mtoto nzuri. Katoto kanapotembea kawe kanajiona kana heri kuzaliwa na mzazi kama wewe, kajione kana heri kulelewa na mlezi kama wewe.
Oi, haleluya Bwana Bwana.
Sio katoto kanavaa kaptura huku inaonyesha tu kwamba sisi masikini, sisi masikini, baba yangu hana akili, mama hana akili, akili, sisi masikini, sisi hatuna akili. Na lilaba libaya limeachama mbele, utafikiri samaki kambare.
Na Kambale alivyo mbaya uso. Maswali pastor.
Maswali mliuliza? Lete, lete. Lete. Mliuliza maswali eh? Mimi ni Mariamu Juma. Asante sana, ubarikiwe, mwaka kesho urudi ili kutumbua majipu yaliyobakia. Hey. Jamani, Magufuli mtumbua majipu hatuko naye. Mnanitakia mema nyie? Haya. Swali la pili, bila shaka hii ni kero na nitaijibu. Je, mchungaji akiwa na mwanamke na watoto anao, alafu akasema Mungu amesema aoe mke mwingine, je, Mungu yuko kwa mchungaji huyo? Jibu ni hapana, huyo ni malaya. Huyo ni nani? Fungua Malaki sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadhari roho zenu, mtu yeyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi Mungu nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifukizaye nguo yake kwa udhalimu na mchukia, asema Bwana. Mungu anapenda kufanyeje? Anapenda kufanyeje Mungu? Anachukia kufanyeje?
Kuachana.
Anakataa kumwacha mke wa ujana
Wako.
Umemchafua mwenyewe, msafishe mwenyewe. Unaanza kumwona mbaya leo, unaanza kupenda kana kwaya wakati umemchafua. Msafishe. Kwa hiyo huyo ni malaya tu kama malaya wengine. Huyo ni malaya kama malaya.
Tena malaya mkubwa kuliko hata mpagani.
Kuna swali la pili uliokuwa unauliza bila shaka limejibiwa. Ni dhambi gani isiyosameheka? Mimi nitakuongezea pembele kule, ni jambo gani isiyosameheka kirahisi? Jibu ni dhambi ya zinaa haisameheki kirahisi. Hapo naona mmetulia kwa sababu imewagusa nyie. Yaani nyie mnachoshangilia mpaka yaguse mwingine. Ya kwako wewe ndio unainamia chini. Hey, hey, hey. Mithali 28 mstari wa kwanza inasema, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafla wala hapati
dawa.
Sasa dhambi zote za kutukana unaweza ukatukana kwa dharura ghafla. Kupiga mtu unaweza ukapiga ghafla. Lakini zinaa mpaka siku unayoanza kutongoza, ukitumiwa message, kuna roho inakwambia we acha, hiyo ni dhambi. Anavyoanza kukuita unaenda kumsikiliza, kuna roho inakwambia hiyo ni dhambi. Unaanza kumkubalia kwamba twende, kuna roho inakwambia hiyo ni dhambi. Unafika unaanza kuvua blausi au shati, kuna roho inakwambia hiyo ni dhambi. Unafika mahali unaanza kuvua sketi ama suruali, kuna roho inakwambia hiyo ni dhambi. Inafika mahali unaanza kumshikashika, mnaanza kukumbatiana, kuna kitu kinakwambia hiyo ni dhambi. Mpaka ukizini ukianza kusema umeteleza, hizo ni fujo. Dhambi kama hiyo utaweza usisamehewe milele. Kama haujui, unajua mnadanganyana, mnasema hakuna dhambi iliyo kubwa kuliko nyingine. Leo nataka nikujulishe dhambi ya zinaa ndo dhambi kubwa kuliko nyingine, kwa sababu ya alichokisema Yusufu alipokuwa anataka kubakwa na mke wa Potifa. Akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Na katika Wakorinto Biblia inasema ninyi ni hekalu la Mungu. Utatoaje hekalu la Mungu kwenda kuliunganisha na kahaba? Dhambi zote unafanya nje ya mwili wako, lakini dhambi ya zinaa unafanya juu ya mwili wako. Kwa hiyo ogopa zinaa kuliko unavyoogopa pilipili kwenye macho. Ogopa. Na ukitaka uishinde zinaa, epuka makundi ya ajabu ajabu, marafiki wa ajabu ajabu, mikwaya ya ajabu. Kwa sababu kwenye mikwaya kama vijana mnashinda mmekojoa ovyo kwenye chupi, kwenye mikwaya mnashinda kutamani tamani tu. Kwa hiyo mazingira yoyote yatakayokufanya utamani tamani wanaume, utamani tamani wanawake, achana nayo. Mifilamu ya kina Kanumba, ya kina Lei, achana nayo. Simu ya tachi na kuangalia vitu vichafu vichafu, achana navyo. Kukaa kwa watu ambao hawapendi kuomba, wanajadili mijadala ajabu ajabu, achana nao. Marafiki wa ajabu ajabu, achana nao. Vinginevyo utajuta kuzaliwa. Utajuta.
Namba 4. Kwa nini Yesu alipokea senti 2 za yule mama mjane na wakati alikuwa hana kitu? Hiyo si kula sadaka? Hiyo sio kula sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Huku mwandiko mbele, Manugwa Muhike, jina lake nadhani ni jina lake hilo. Sio kula sadaka. Kwanza nataka ufahamu zile senti 2 sio pesa hizo kwa, yani sio kitu pekee alichokuwa nacho yule mwanamke. Kile ni kitu alichokitoa kwa moyo wake wote. Kwa sababu pale aliposema ametoa vyote, alileta na vijiko, alileta na sahani, alivua na nguo zake, alikwenda uchi nyumbani. Maana ya kutoa vyote, alitoa kwa moyo wake. Catherine Paulo, swali, hivi kwa nini baba unakataa kutoa michango kanisani? Litaendaje kama umekataa kutoa sadaka kwenye huu mkutano? Bwana Yesu asifiwe. Maswali yako ni mawili. Kwa nini unakataa kutoa sadaka kanisani? Sikatai kutoa sadaka kanisani. Nataka utoe sadaka baada ya kuona msaada wa Mungu kwanza. Bwana akubariki kwanza ndipo utoe sadaka. Uone msaada wa Mungu kwanza ndipo utoe. Uone wema wa Mungu kwanza ndipo utoe. Swali la pili, umekataa sasa kutoa sadaka kwenye mkutano, injili itaendaje? Hivi injili mpaka nikufirisi wewe ndio itaenda? Kati ya mimi na wewe wa kusafirisha injili kumpa mwenzie ni nani? Nani ana nafuu kati ya mimi na wewe? Nani ampe mwenzie? Haya, mimi nina gari. Wewe gari uliokuja nayo liko wapi? Unajua hizi ni hesabu ambazo hazihitaji hata ufike la 7. Hata kama ukusoma unazijua tu. Alafu unipe 100 ukanitukane nayo, akasema alikuja naye njaa tu, alikuja toka Mbeya na yeye njaa tu, alikuja kukusanya mia mia zetu. Afadhali nikuhubirie bure, usinipe chochote, lakini nikuache mzima, nikuache una raha, ili umtukuze Baba aliye mbinguni. Haleluya. Unafikiri nimekuzuia? Siku ya siku utakuja kutoa tena kwa furaha, tena kwa raha. Na wengine hata inaweza isiwe baadaye, inaweza tu baada ya mkutano huu akijisikia anasema, mchungaji, kwa kweli mimi nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ya haya ambayo Mungu amenitendea. Hiyo sikatai. Ukitoa kwa adabu huwa sifanyeje? Haleluya. Ama sivyo, kama unasikia kusafirisha injili, napo kama wataona wasafirishe nao wenyewe, kama na wenyewe wana matatizo yao. Mimi ngoja nikwambie, wewe mchungaji, kama kuna mahali mumekopa ili muendeshe mkutano huu, pesa yoyote itakayopatikana hapa mkalipe deni. Unasikia? Kama kuna mahali mmekopa ili muendeshe mkutano, pesa yoyote itakayopatikana, kama kesho watakuja watatoa sadaka, kalipeni hilo deni. Kama hamjakopa hapo, mkisikia kusafirisha hiyo injili kweli itasafiri vizuri. Kwa hiyo unayetaka kusafirisha injili, chombo kitatolewa kanisani. Kesho uje kanisani utoe. Sawa eh? Kwenye kitabu changu cha sadaka nimeonya moja ya sababu inayosababisha watu wapate matatizo mfululizo ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Nimeeleza nimesoma kwenye Biblia ni mahali gani papaswapo kutolewa sadaka. Ni mahali alipoliweka Bwana jina lake. Sio ukipanda kwenye gari umehubiri, jamani toeni sadaka. Umeenda sokoni umehubiri, jamani toeni sadaka. Mnachafua, mnatukanisha jina la Bwana. Wahubiri wale watu wapone, watakwenda kumshukuru Mungu makanisani kwao, au watakuja kwenye kanisa unalosali, watamtolea Mungu sadaka ya kumshukuru kwa vile ulivyowasaidia.
Amen.
Haleluya.
Zaka ni lazima kutoa au ni hiari? Hapo hapo. Zaka ni lazima kutoa kwa uliyeuona mkono wa Mungu. Zaka ni lazima kutoa kwa uliyeuona mkono. Usiyeuona kula ufe ukaungue pamoja na pesa zako, kuliko utoe pesa bado uende kuungua. Heri ule pesa zako uende ukaungue na pesa zako, kuliko pesa usiwe nazo uishi kwa shida duniani na bado uende ukaungue na magonjwa na jehanamu ya milele. Zaka ni lazima kwa yeye ambaye
Ameuona mkono wa
ameuona mkono, njia zake zimenyoka mbele. Haleluya. Ila kwa Agano Jipya sadaka zote zinatakiwa utoe kwa hiari na kwa upendo wako mwenyewe. Kwa Agano Jipya, mkinitibua muje kesho nitasoma. Kwa Agano Jipya sadaka zote unatakiwa utoe kwa hiari na kwa upendo, sawa? Sadaka hapo, ngoja niwaambie, Agano Jipya huwa hatutoi fungu la 10. Agano Jipya, naona mmetulia.
Oh.
Agano Jipya hatutoi fungu la nini? Agano Jipya tunajitoa mili yetu kuwa dhabihu kwa Mungu. Ukijitoa mili yako, basi imeandikwa, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtauona ufalme wa nani? Mafarisayo ndio waliotoa nini?
Fungu la 10.
Wewe unatakiwa utoe fungu la nini?
La 20.
Wewe toa fungu la 5. Kwa sababu lazima haki yako izidi haki ya nini? Haki yako lazima izidi haki ya nini? Kwa hiyo wewe utoe fungu la ngapi? Lazima utoe mara mbili ya Mafarisayo waliokuwa wanatoa. Lakini usianze kutoa tu wakati hujaona mkono wa Bwana. Ona mkono wa Bwana kwanza. Unajua hapo ndio ni kumbe huyu mchungaji mimi hata ukae miaka 10 hujawahi kutoa fungu la 10, sina muda na wewe. Mimi ninachoangalia lazima matatizo yako yatoke.
Amen.
Kwanza mimi utambulisho wa kwamba wewe ni mshirika sio kutoa fungu la 10. Mimi utambulisho wa kwamba wewe ni mshirika ni kuacha dhambi. Ni kuacha nini? Usizini, usiibe, usitukane, usisingizie watu. Yaani mimi ukiacha hizo dhambi ambazo hata kwa wapagani ni kero, mimi nitakuhesabu ni mshirika. Hata usitoe hata 100. Nini maana? Sasa naomba ili karatasi dogo kesho muwai, kwa sababu nalo lina maswali mengi, nijua ni moja, nayo ina maswali 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nini maana ya Jumapili? Hapa naomba ufahamu, hapa ni mwisho wa reli, nitakujibu. Naomba uje kesho tafadhali, kama ni msabato. Nini maana ya Jumapili? Kwa nini tusali Jumapili? Uje kesho, maswali yako nitaanza nayo na Bwana atakuponya sana. Leo wote sogeni niwaombee baraka wote. Sio, yani watamkie tu baraka, Mungu awe pamoja nanyi. Yeyote, yeyote, yani yeyote, yeyote, yeyote unayeamini Mungu. Sikwambii okoka, sikwambii una magonjwa, nataka tu nikutamkie baraka, nitamke mkono wa Mungu uwe pamoja nawe, nitamke neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akutangulie uingiapo, akutangulie utokapo. Bwana ayaone mateso yako, Bwana aione kiu ya moyo wako, Bwana aone shauku ya moyo wako. Bwana akatende kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20 ya kwamba Bwana anafanya zaidi ya tuyaombayo na tuyawazayo. Basi Mungu wa rehema akakutendea sawasawa na rehema zake, wala si kwa sababu ya matendo yako, bali kwa sababu ya neema yake na rehema zake. Mungu akautazame moyo wako na utayari wako. Yaani hivi ninavyoongea ni moja maombi pia ambayo nakuombea, lakini zaidi ya yote ili Mungu aone pia na imani yako. Nyosha mkono wako juu, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Mimi nakupenda, nakupenda sana Bwana Yesu. Mimi nataka nione msaada wako kwenye maisha yangu, nione wema wako kwenye maisha yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, rehema zako na neema yako na viwe juu yangu. E Bwana, yaangalie mapito yangu, mateso yangu, maumivu yangu, njia zangu. E Yesu, e Yesu, katete na wanao, teta nami, kasimame upande wangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, nisafishe, nioshe, nioshe moyo wangu, njia zangu, mapito yangu, safisha mawazo yangu, safisha njia zangu, safisha maisha yangu. E Yesu, e Yesu, ninajikabidhi rehema yako, rehema zako kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, nisamehe, nisamehe zote ninazotenda kwa kujua na kutokujua, na kwa sababu hiyo, ee Bwana, niponye magonjwa yangu, kwa kuwa nje na wewe mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Katika jina la Yesu, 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 nisaidie, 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 nisaidie. Hebu omba na mimi nakuombea katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nisafishe. Kama kuna mahali panauma, weka mkono wako panapouma. Mwambie Bwana safisha. Mwambie Bwana safisha. Safisha maisha yangu, safisha mapito yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wa Bwana kwa imani zao, kwa imani zao na upande yao, wanataka Bwana kuona mkono wako, wanataka kuona mkono wako, wanataka kuona mkono wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, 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 gusa, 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 gusa. Gusa maisha, gusa moyo, gusa kichwa, gusa mwili, gusa, gusa, gusa Bwana, gusa, gusa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Gusa maisha yao, gusa, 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 gusa Bwana, gusa, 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 gusa kwa jina la Yesu, gusa maisha yao, gusa mwili wao, gusa, gusa macho, gusa viungo, gusa, gusa, gusa. Mwambie Bwana gusa, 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 gusa kwa moto, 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 popote, chochote kinachouma, chochote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu takasa, Yesu takasa, Yesu takasa. Katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji. Kama kuna eneo linakuuma, kama kuna eneo linakuuma, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana gusa hapa, Yesu gusa hapa, gusa, mwambie Yesu gusa hapa. Nami naomba, nami naomba, nami naomba, Bwana kuguse, Bwana kuguse, Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse. Mrehemu mwanamke huyu, mrehemu mwanaume huyu, mrehemu kijana huyu, mponye Bwana, ponye kwa rehema Zako, ponya kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kazi ya shetani, mapepo, majini, uchawi, ushirikina, kwa damu ya Yesu, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, mwanamke huyu, mwanaume huyu, kamfanye kuwa njia, kuwa msaada, kuwa msaada, kuwa majibu. Mwanamke huyu, mwanaume huyu, kamfanye kuwa majibu, kuwa majibu ya wengi, kuwa msaada, kuwa kimbilio, kuwa kimbilio la wengi. E Bwana uliye hai, bariki maisha yake, bariki njia zake, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu tena. Katika jina la Yesu. Yesu nakushukuru, asante kwa wema wako, jina lako litukuzwe Bwana Yesu. Asante, nakubariki kwa ajili ya watu wa Runzewe, nakubariki kwa ajili ya maisha yao, nakubariki kwa ajili ya utayari wao. Bwana Mungu aliye hai, utukufu wako kawe mbele yao, nguvu zako na uwezo wako kawe juu yao, kawazingire Bwana, kawashike kwa mkono wako wa kuume, jina lako likatukuzwe kupitia maisha yao, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi piga kelele, sema amen. Kwa ushuhuda wowote, tuonane kesho kwenye ibada. Lolote ambalo Mungu amekutendea tangu mkutano uanze, tuonane kwenye ibada, ama andika barua yako na karatasi lako, mwambie Mungu, sema Mungu amenitendea 1 2 3, ili na watu wengine wapate imani. Zaidi ya yote, nakutakia baraka nyingi. Mkono wa Bwana uyafunike maisha yako, kwa sababu umetoa sadaka ya moyo wako, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi wakati naondoka, ukisema amen.
Haleluya! Kesho ibada inaanza saa 2:30. Amen. Njoo kwa ajili ya ibada. Kanisa letu liko karibu na shule ya msingi Kanengwa, hapo mbele kidogo tu viwanjani hapo. Amen. Kuwahi kwako ndipo tutakuwa tumetenga nafasi nzuri ya kupokea baraka nyingi zaidi. Amen. Sema amen. Umebarikiwa na mwaka kesho arudi. Amen. Atarudi. Bwana asifiwe. Baba, tunakushukuru.